Inapaswa kuja kusapotiwa bila shaka, kwa namna ambavyo umeona usajili wao, kuna picha unaipata kwamba Pamba kuna kitu kikubwa watafanya.
Ya, mimi niseme kwamba kwa jinsi wanavyosajili naona kwamba kwa jinsi wanavyosajili naamini kwamba kwa kile wanachokifanya, lakini naamini uongozi uko makini chini ya mlezi mkuu wetu wa mkoa Saidi Mtanda, mwenyekiti wa klabu Mr.
Sogea kidogo hapo nani? Yeah. Yeah. Yeah.
Kotecha, mwenyekiti wa bodi Mr. Ikimea, unaona. Kwa hiyo ni vitu vingi vinafanyika vizuri. Naamini kwamba kinachofanyika, na ukiona ukitaka ujue timu imejipanga, unaangalia jinsi ya maandalizi.
Yeah.
Unaona leo timu viongozi wametimiza majukumu yao, wameweza kuipeleka timu kambini kwa kadri mwalimu alivyotaka, na ndio vitu vingi walimu wanahitaji.
Yeah.
Walimu wanahitaji muda wa kuandaa timu yao. Sasa kikubwa kilichobakia sasa ni wachezaji kutambua kwamba wana Mwanza wanahitaji kitu gani.
Yeah.
Wana Mwanza wanahitaji timu yao Pamba waweze kupata burudani, kwa sababu timu inaishi kwenye mioyo ya watu.
Yeah.
Ni timu ambayo imefanya makubwa huko nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku wamepita wachezaji kadhaa kadhaa.
Yeah.
Kwa watu waliopo sasa wanatakiwa watambue kwamba wanakuja kufanya mambo makubwa kwa sababu wanakuja kuitumikia jiji la Mwanza ambalo kimsingi tuna takriban muda mrefu kidogo tumepoteza timu za ligi kuu. Lakini naamini kwa kikosi kilichosajiliwa na maandalizi wanayoyafanya sina shaka, kwa sababu wamejifunza.
Yeah.
Wakiangalia kuna timu zimepanda zikawa za moto, zimeshuka.
Zimeshuka.
Kwa hiyo naamini hicho itakuwa sasa timu ikitokea imeshuka, nafikiri itakuwa ni uzembe pia wa wote tuseme wana Mwanza, kwa sababu tulishaona timu zimepanda zimeshuka, zimepanda zimeshuka.
Yeah.
Sasa ni wakati naamini kila mtu atakuwa amejifunza kwamba ili timu iweze kumaintain kwenye ligi, kwa sababu kuna watu ambao pia watu ambao wanaweza kusaidia kutoa ushauri ambao kimsingi, na ndio unaona kama hivi watu wanatoa nafasi kama hizi, mnafanya, mnasaidia, mnatoa mawazo yenu, na uzuri timu imetoa nafasi kwa Wakongwe wa Pamba kutoa ushauri wao, na mwisho wa siku sasa kama viongozi watafuata ushauri, na kuna mengine, kuna kwenye mpira kuna vitu ushauri unaweza ukaufuata, lakini sio kila kitu tunachoshauriwa basi ukifuata.
Yeah. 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 Unakichukua.
Unakichukua. Sometimes unakichukua, lakini unaangalia, je, hiki nilichoshauriwa naweza kukifanyia kazi au siwezi kukifanyia kazi? Je, kina mantiki kwenye timu yangu au hakina mantiki? Kwa hiyo kizuri lazima ukichukue, lakini sio kila kitu lazima ukichukue, kwa sababu sio kila kizuri basi kinaweza kawa na faida kwa wakati huo.
Yeah.
Kinaweza kawa na faida kwa wakati wa baadaye au kwa wakati huo. Kwa hiyo unaangalia, je, hiki kizuri kina uzuri kwa wakati huo au wakati wa baadaye. Kwa hiyo naamini hayo yote watakuwa wameyafanyia kazi na wachezaji ambao wanaendelea kusajiliwa kwenye kikosi, kwa sababu huwezi kupandisha timu ukabaki na wachezaji wale wale kwamba wote wakakubakisha kwenye ligi kuu.
Wale wale. Yeah.
Kila daraja lina nafasi yake, kila daraja lina wachezaji wake. Kwa hiyo naamini kwamba wamebakia waliopandisha, lakini vile vile pia wameongeza wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho unaona kwamba timu inajiandaa kwa ajili ya kwenda kushindana.
Bana. Kwa wana Mwanza nafikiri unawatoa wasiwasi kwamba timu ipo vizuri na inahitaji support.
Ya, mimi nafikiri ndio maana ukiangalia Pamba jinsi ilivyokuja haijataka kuwa na wanachama. Pamba imekuja inataka kuwa na washabiki, kwamba washabiki wa organize
Wanachama wanaleta tatizo.
wanatengeneza. Kwa sasa hivi huwezi kuingia kwenye issue za wanachama kwa sababu timu tayari ilishakuwa ni ya Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ukiweka wanachama kuna watu utawaacha nyuma. Kwa hiyo naamini kwamba ni wazo zuri. Kama ni wanachama ni wakati wa baadaye kwamba tunataka kuendesha timu kwa kiasi gani. Sababu sasa hivi timu iko kwenye lengo la kusajili, ukitaka uingize mambo mengi, sisi tusajili wanachama, tusajili nini, wakati wenyewe haupo. Kwa hiyo naamini kama ni wanachama itakuja baadaye, lakini kwa sasa hivi timu yote ni imebaki kuwa ya mashabiki, kuwa watu wana Mwanza kanda ya Ziwa, kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kitu kizuri ambacho viongozi wameplani na wakienda nacho vizuri, basi timu itakuwa ni timu ikiingia kwa wanachama, maana yake kuna watu wengine wanabaki nyuma kwamba kuna grupu hili la wanachama ambao wanatambulika au hawatambuliki. Lakini hivi jinsi ilivyo mshabiki sasa, kila mtu mkikaa watu 10 hamna mwanachama, wote mko washabiki.
Yeah. Yeah.
Kwa mwisho wa siku mnajikuta wote mna kitu kimoja ambacho hii ni ya kwetu.
Mnaiona kama hii ni ya kwetu.
Kwa hiyo nafikiri ni plani nzuri ambazo viongozi wameplani, na mwisho wa siku nafikiri inaweza ikaleta faida nzuri katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini vile vile na kanda yetu ya Ziwa.
Kabago, wewe ni expert pia wa matamasha. Matamasha mengi umeshahusika kwenye kuandaa, ndio maana pia hata hili la Pamba upo.
Yeah.
Mimi nategemea kitu cha tofauti tofauti na matukio mengi ambayo huwa nayaona.
Ya, ni kweli.
Tena hapo kwenye burudani nitakudai sana.
Ya, yani katika burudani tumejipanga vizuri sana na ndio maana unaona niko katika kamati ya hamasa na kuhakikisha kwamba tunakuja na kitu cha tofauti. Tunataka tuoneshe kwamba Mwanza kuna vitu vya tofauti ambavyo tunaweza tukavifanya kupitia kwa wana Mwanza. Kwa hiyo mimi nakuahidi kwamba ndugu yangu msafiri, ukija pale utakutana na kitu ambacho kitakufanya kesho yake uje uzungumze kwamba tulikuwa tunaviona hivi vitu kwa wenzetu kule, lakini safari hii tumekiona Mwanza tena kwa timu ya Pamba na kimeratibiwa na watu kutoka hapa hapa Mwanza, kwa sababu katika idara hiyo sio kama nitakuwa mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Na tegemea pia kwamba ushirikiano wa kila mmoja, sababu unapozungumzia Pamba hata Jembe ni sehemu ya Pamba. Kwa hiyo nitakachokwenda ukifanya mimi kikiwa kizuri, nafikiri hata sifa pia kwa Jembe zitakuja, maana naamini kuna mawazo mengine nitapokea kutoka hapa hapa kwa ajili ya kuboresha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo itakuja hapa kwa ajili ya kujipongeza kwamba kiukweli ili jambo tumelitendea haki. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba siku hiyo kuanzia maandalizi ya burudani, stage na itakavyokuwa mpaka MC ambaye ataendesha ile shughuli, hatakuwa MC mmoja, atakuwa wengi na tutaona nani na nani wataongoza ile shughuli.
Yeah.
Tutahakikisha pale panakuwa vizuri, na ndio maana tukaamua kuchukua kwamba kuna wasanii kutoka nje lazima tuwalete, lakini pia tunao wasanii wa hapa hapa ambao pia watakwenda kutoa burudani. Kwa hiyo hatujamwacha mtu yote, tunahakikisha kwamba hili jambo ni la kanda ya Ziwa, ni jambo la wanamwanza, kwa sababu Pamba ukifuatilia vizuri ni timu ambayo ina historia kubwa na wengi wanakuwa wanajiuliza labda Kabago wanamaanisha kitu gani, lakini kiukweli miaka ya 90 tunakumbuka katika ile michuano ambayo ilifanyika, ilikuwa ni muungano, ilifanyika kule Zanzibar.
Yeah. Yeah, muungano.
Pamba aliibuka mabingwa na wakaja na kombe.
Yeah.
Hapa alipokuja na kombe kuna timu ilifungwa goli 12.
Yeah.
Nakumbuka wakati huo, kama ufahamu, mchezaji pekee ambaye pia lazima tumpe heshima pia, Fumo Felicia alifunga goli 4 katika ile mechi.
Fumo Felicia.
Kwa hiyo pia aliondoka na mpira. Lakini pia siku hiyo watakuja kuona baadhi ya wachezaji ambao wapo wa Pamba waliocheza kwa miaka ile.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunasema kwamba Pamba itengeneza historia kubwa, lakini pia nakumbuka kwa miaka ile Simba na Yanga mpaka timu ya taifa kulikuwa kuna tukio wachezaji wengi unakuta wana Simba na Yanga zinapigana vikumbo. Tulishuhudia wakina marehemu James Tungaraza, tulishuhudia wakina Fumo waliokwenda Yanga, kina Nteze John Lungu, wakina George Masato, wakina Hussein Masha, Nico Bambaga, Deo Mkuki, walicheza Pamba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni timu ya kihistoria. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunakwenda kutengeneza historia ambayo pia siku za usoni tutaona kama ilivyokuwa inafanyika miaka ya nyuma, watu wanapigana vikumbo kwa ajili ya kuja kupigania wachezaji kutoka huko, sababu tunaamini pia tofauti na Pamba ile upande, lakini tunakwenda kuwa na maandalizi mazuri ya vijana ambao pia tunaamini wale vijana watakuwa na msaada kwa timu ya Pamba, lakini pia kwa taifa.
Yeah. Mimi sisi mmoja kati ya changamoto yetu hapa ndani tukiwa tumeshashuhudia matamasha mengi Wandiba na Kabago, huwa sisi kero yetu humu ndani timu nzima ya sports ni kuhusiana na setup ya burudani. Yaani huwa hatufurahishwi na msanii kukimbia kimbia.
Yeah.
Yaani unakuta kajukwaa kapo tu hapa. Uliona kwa mfano burudani ya AFL ambayo Simba walicheza na Ahly. Unaona burudani aliyofanya Alikiba. Kila mtu alitoka pale anazungumza the way ambavyo setup ilikuwa nzuri na nini. Kwa hiyo kwa Pamba hapo nafikiri kuna kitu cha kuboresha utofauti.
Yaani, ni kuboresha, kufanya tofauti ni maandalizi, kwa sababu sisi tunajiandaa pia, wasanii wanaandaliwa, lakini pia lazima tufanye rehearsal kabla ya ile siku, kuona kwamba msanii wakati anaingia ataingiaje, anatakiwa afanyeje na kitu gani na tufanyeje kwa wakati.
Anaingiaje?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevizingatia. Lazima tuje na kitu cha kipekee, cha kitofauti. Tusije na kitu ambacho msanii baada ya kuimba tu anatuambia nyosha mikono juu, hapana. Ya lazima pia mtu aloingia kushuhudia ile utambulisho wa wachezaji wa Pamba, pia ile burudani, kwa sababu ni sehemu ya hiyo event, amfurahishe yule, ili siku nyingine pia tukifanya issue kama hiyo basi waweze kujitokeza kwa wingi.
Yeah. Hivi niuze swala la jezi itatoka lini, nitakuwa niko sawa kwenu?
Jezi nafikiri lile, nafikiri afisa habari ana majibu sahihi zaidi.
Hakuna mtu akulijibia? Anaweza akalijibia vizuri.
Ya mimi na Mathias Wandiba kuna vitu tunajibu, lakini na imani kabisa kama sio wiki hii, wiki ijayo jezi zitakuwa tayari.
Bana.
Lakini pia kwa sababu hapa Jembe ni nyumbani, Pamba ni nyumbani, tunafahamu kwamba zitakapotaka kutoka lazima mtakuja, mtaambiwa na mtawafahamisha wadau kwamba jezi zimetoka. Lakini tunashukuru kwamba ambacho tumeambiwa jezi zitatoka katika kiwango ambacho ni kizuri, ambacho kwa kila mmoja basi anaweza kumudu kuwa nayo ile jezi. Yeah.
Sio mchezo. Wandiba bana, wakati tunaelekea kuna mdau anauliza pa tiketi vipi anaweza wakapata? Mnatoa tiketi?
Yes, tunatoa tiketi tatu.
Kwa hiyo nipokee simu hapa.
Pokea simu.
Mnauliza maswali.
Ya, pokea.
Pokea tu afu tutauliza swali.
Ili tuone watu kama watajipatia tiketi hapa. Sasa mnatoa tiketi za bei gani au yoyote tu?
Sisi hapa leo ngoja tutoe igo.
Za zile za 3000.
Mzunguko.
Ah, okay. Sawa bana, kuna tiketi tatu bana hapa za mzunguko. Kwa hiyo simu zimeshaanza kuita hapa sasa. Acha tumsikilize huyu anasemaje. Jembe FM, hello.
Halo.
Bana, unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Bana, niite Steven Mwana Kapela, mbunge wa jimbo la Moroni Kirumba.
Steven bana, hapa kuna Matias, kuna Philbert Kabago wana maswali hapa, ama swali rahisi tu ambalo nafikiri kama utapatia basi unajipatia tiketi. Matias Wandiba, bila shaka swali lipo, sio bana?
Ya, lipo.
Na mdau yuko hewani sasa hivi anakusikiliza. Swali gani ambalo unataka kumuuliza ili achukue tiketi?
Swali ambalo naweza nikamuuliza, ya Pamba sasa hivi iko chini ya umiliki wa nini?
Bana Steven, umesikia bana, Pamba iko chini ya umiliki wa nani?
Pamba sasa hivi iko chini ya halmashauri ya jiji la Mwanza, ambaye mlezi wake ni mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Haya bana, Wandiba kapatia hajapatia?
Amepatia.
Kwa hiyo tiketi kapata bana Steven Kapela.
Tiketi kapata.
Bana Steven, tiketi yako utaijia Jembe hapa. Sawa bana eh?
Bana, bila shaka.
Sisi tunachukua hapa, tunachukua jina lako lakini tuchukua na namba ya simu bila shaka. Tutajie namba yako ya simu.
Bana, ni 0753 37 33 33.
Limekwisha hilo bana. Tumeipata namba, unaweza au jako umeikosea? Ameshaipata. Bana, shukrani sana bana Steven Kapela. Tiketi ya kwanza imeondoka. Zimebaki tiketi mbili. Namba ya kupiga simu ni 0765835667. Simu nyingine hii hapa. Jembe FM, hello.
Naam.
Bana, unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Carlos, napiga simu kutoka hapa Kamanga.
Kutokea Kamanga, Carlos bana, Philbert Kabago ana swali kwako hapa ili uweze kujipatia tiketi. Kabago, Carlos anakusikiliza bana.
Carlos.
Naam.
Bana, mimi swali langu nitajie wasanii watatu kutoka nje ya Mwanza watakuja kutumbuiza, lakini vile vile watatu kutoka Mwanza. Kwa hiyo jumla wasanii sita.
Wasanii watatu wanaotoka nje ya Mwanza na wale watatu walioko ndani ya Mwanza.
Ambao siku hiyo watakuwa sehemu ya kutoa burudani.
Hilo nimechemka.
Kajikataa Carlos. Au swali gumu sana hilo Kabago.
Bwana.
Na suri wataja hapa wasanii mwanzo mwanzo hapa.
Ndio maana nikasema kwamba niulize kitu ambacho tayari nimekwisha. Unajua hata mwalimu huwa anatoa maswali kutokana na kile alichofundisha. Kwa hiyo muda mchache uliopita tumeweza kuzungumza tukataja. Kwa hiyo ndio anasema wakati mwingine unasikiliza kipindi zingatia kila neno linalotoka kwa mtu anaendesha kipindi na wala anawahoji.
Haya, acha tusikize huyu hapa anasemaje. Mambo vipi? Jembe FM, hello.
Hello.
Unaitwa nani bana, piga simu kutokea wapi?
Naitwa Saidi, nipo Bugarika.
Saidi kutokea Bugarika bana, Kabago ana swali hapa. Ili uweze kujipatia tiketi Kabago.
Ndio.
Tumetaja kwamba tuna viingilio vya aina nne. Unaweza ukatuambia ni vipi na vipi?
Kwenye viingilio hapo nikajua swali lile la kwanza ambalo nimeuliza jamaa wangu akashindwa.
Alikuwa anajua swali ni lile lile. Da, Kabago maswali yako bwana. Watu kama da yanawapita hivi.
Bwana
Sio mchezo. Bwana, jamaa alikuwa swali lile lile.
Alikuja na ile lile kwa sababu nasema kile ambacho kinaendelea lazima mtu ukizingatie. Yaani ukisikiza kipindi kisikize mwanzo mwisho, sababu za watu unazipata humo humo.
Basi sio mchezo. Acha tumsikilize huyu hapa anasemaje. Mambo vipi?
Hello.
Jembe FM, hello. Unaitwa nani bwana? Piga simu kutokea wapi?
Mambo vipi Dani, anasemaje Philbert Kabago hapo?
Kabago anakusikia hapa bwana. Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Bwana mkala Jembe FM hapa, Rasta Man moto wa gesi kwanza ninaitwa Zunguni hapa.
Sawa bwana, Wandiba ana swali. Kabago unaona maswali yake yote yanapita hivi. Wandiba ana swali hapa kwako Rastamani. Master, swali gani bana? Wewe umeshatoa tiketi moja, Kabago tiketi mbili zimegoma kwenda bana.
Yeah, labda Rastamani, nafikiri nikuulize tu kwamba mlezi wa Pamba ni nani na mwenyekiti wa Pamba ni nani na mwenyekiti wa bodi ya Pamba ni nani?
Rastamani anakusikiliza hapo, ana swali gani? Rastamani atatoka hapa. Haya, Rastamani swali hilo.
Hapo swali hapo. Baba.
Umesanda.
Aisee, nilipata jingine aisee.
Akakwama huyo. Maswali, hebu legezeni kidogo maswali.
Haya, basi tunalegeza. Ngoja tutakuja saa hizi tujaribu kulegeza tuone.
Tunalegeza.
Maana inaonekana sisi tunahitaji tuwape tiketi wasikilizaji wa Jembe FM ambao wanasikiliza hivi sasa.
Acha simu hii hapa. Simu ni nyingi.
Okay.
Jembe FM, halo.
No.
Unaitwa nani bana? Piga simu kutokea wapi?
Naongea na Baraka Richard kutoka Kome Mgole.
Kutokea Kome. Haya bana, Kabago ana swali kwako bana hapa. Kutokea Kome.
Haya, namsikiliza.
Ukipata tiketi unayo.
Bana, nitajie Pamba ni timu iliyowahi kufanya makubwa nchi hii. Tunazungumzia kuna mwaka ambapo ilichukua kombe la Muungano na tumezungumza hapa. Ilikuwa ni mwaka gani?
Kombe la Muungano Pamba ilichukua mwaka gani?
Amechemka hizo.
Amechemka. Haya bana, endelea kuenjoy Sports Report hapo ulipo. Da, saizi tiketi tunatoaje rafiki yangu? Mbona kama watu au watu hebu watu usikize kwa huyu hapa. Mambo vipi?
Safi safi, habari za hapo studio?
Kwema sio, unaitwa nani bwana? Piga simu kutokea wapi?
Huyu ni mdau wa Afrika Mashariki na Kati. Naitwa Silvesita Mhoja Manyogote wa Manyogote. Natwanga simu hii nikiwa maeneo ya Nyugwa Msala wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita.
Kutokea Geita. Haya bwana, hapa kuna swali hapa kutoka kwa Wandiba hapa. Kama utapata basi tiketi ipo. Wandiba, huyu unarukaje naye huyu?
Ya, nitajie afisa habari wa klabu ya Pamba.
Afisa habari wa klabu ya Pamba.
Hapa nimechemka.
Amechemka bana, afisa habari wa klabu ya Pamba. Halo. Sasa hii maana yake nini? Mimi napokea simu bana tatu za mwisho. Ikishindikana basi siku nyingine.
Yes, siku nyingine sababu kesho naamini pia mna kipindi, hata nyie mtaweza kuendelea na maswali na mtawapatia hizo.
Tutajua tunafanyaje. Haya, ya kwanza hii hapa. Jembe FM, halo.
Mambo vipi?
Kwema sio, unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naongea na Jay kutoka Nyamanoro hapa.
Haya, kutokea Nyamanoro hapo. Kabago ana swali kwako.
Ndio.
Nitajie wachezaji watatu waliocheza Pamba kwa mafanikio na baadaye wakaja wakang'ara nchi hii kwa miaka hiyo. Nimetaja hapa majina yao.
Wachezaji watatu.
Watatu.
Nibadilishie swali aisee. Utaninyima tiketi.
Haya, sasa ukakosa, zimebaki mbili bana.
Na uzuri unajua tunachojaribu kuuliza ni kile ambacho tumekizungumza hapa.
Na Kabago maswali yako magumu. Ngoja nipokee simu nyingine hapa. Imebaki simu moja. Ngoja tumsikize hapa. Mambo vipi?
Safi bana, vipi hali?
Kama kawaida, unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Bana, sauti ya Musa Filipo dereva bodaboda kutokea pande ya sokoni Kirumba hapa maeneo ya Parachiroja hapo.
Haya bana, Wandiba na tiketi kwako hapa bana, kama utapatia swali lake.
Karibu.
Naomba nitajie mlezi wa klabu ya Pamba na majina yake yote.
Mlezi wa klabu ya Pamba.
Hapo nimechemka kaka.
Bana. Bana mimi Tiketi simu tatu tayari.
Yeah.
Bado
Nimepokea zaidi ya simu 10. Bado moja?
Bado moja. Yeah, bado moja. Ngoja hii moja.
Okay, wacha nipokee hii hapa.
Labda huyu anaenda kupata.
Maana
Ngoja niulize swali hili pesa.
Halo.
unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Baba mimi natokea Bukoba.
Kutokea Bukoba.
Ndio.
Unataka kuja kwenye Pamba Day?
Ndio.
Haya, Kabago ana tiketi kwa ajili yako bwana hapa. Kabago, kuna mtu yuko Bukoba hapo.
Nimetaja kwamba Pamba wakati imefanya makubwa ikaenda kucheza kombe la washindi, kuna timu ilifungwa zaidi ya goli 12. Yupo mchezaji mmoja nimemtaja kwa jina alifunga goli 4. Nitajie jina la huyo mchezaji.
Kabaga hapo umekomoa.
Hiyo kweli Bukoba bana. Ndugu yetu toka Bukoba itabidi ajilipie. Au kesho tena.
Anakaribishwa au kesho aendelee tu. Unajua kinachotakiwa ni kuzingatia kile ambacho unakisikiliza. Kipindi kikianza mwanzo mwisho inatakiwa uwe unasikiliza.
So mchezo kutoka mbali huko, so mchezo. Bana, tumalize hapa Kabago. Tunamalizaje kwenye jambo letu tarehe 10 ndio jambo lenyewe. Ndio kama hivi wadau wameendelea kupata taarifa kuelekea siku ya tukio.
Ya kikubwa sisi tuwaombe wadau kwamba Tunahitaji kujaza uwanja, tiketi tayari zinapatikana, kwa hiyo ni kujipatia tiketi. Na kama tulivyosema kwamba tuna tiketi ya 50,000 ambayo ni Bismarck, tunayo ya 20,000 ambayo ni Sato, lakini vile vile tunayo Sangara ya 10,000 na 3,000 ambayo ni Eagle mzunguko, kwa ambayo tunaamini kwa kila mmoja anaweza kumudu. Kwa hiyo tuamini kabisa kwamba wakazi wa Mwanza wapenda michezo, kwamba wanasema mtoko ni moja tu, tarehe 10 mwezi wa 8 ni CCM Kirumba kwa ajili ya kuishuhudia Pamba, na tunaamini siku hiyo watu watakuwa wametinga ni nyeupe, kijani na blue kwa mbali.
Bana, sio mchezo. Wandiba, unamalizaje bana?
Yeah, mimi nafikiri ni muda wa burudani ndani ya jiji la Mwanza, lakini vile vile na wilaya zake. Lakini kikubwa ni kwamba jana kamati moja ya hamasa ilikuwa iko Ukerewe na wameweza kufungua matawi, lakini bado matawi yanaendelea kufunguliwa. Lakini kesho nafikiri tutakuwa na ziara ya Kwimba na vile vile tutakuwa na ufunguzi wa matawi, lakini vile vile kutakuwa na mchezo ambao utachezwa kwa ajili pia, kama unavyotambua timu ina under 20 na under 17. Kwa hiyo itakuwa ni wakati wa watu wa Kwimba, vijana wa Kwimba kuonesha uwezo wao, pia waweze kuonesha ambao kwamba unaweza kupata nafasi ya kwa ajili ya kuwa mmoja wa wachezaji wa kuingia kwenye under 20. Kwa hiyo tumeamua kuendesha hivyo ili kwamba tuweze kupata vipaji katika wilaya zote za jiji la Mwanza. Ili tuweze kupata under 20 na under 17 ambao naamini wanatokana na mazingira ambayo kama tulivyoyataja. Kwa hiyo kesho ni tarehe 26 pale Kwimba kutakuwa na ufunguzi na burudani na chini ya mkuu wa wilaya pale na mkurugenzi na watu wake wote kuhakikisha kwamba burudani zinaendelea Kwimba, lakini vile vile katika hapa hapa bado kuna sehemu nyingi na tiketi zote katika kila wilaya zitakuwa zinapatikana kwa mkurugenzi pale. Kwenye ofisi za mkurugenzi kutakuwa inapatikana tiketi, lakini vile vile na burudani zitakuwa zinaendelea katika kila sehemu ili kuhakikisha kwamba mpaka siku hiyo basi watu wote wanafaidika na kuhakikisha kwamba kuja hii ni shughuli ya wana Mwanza na ni wana Mwanza, lakini vile vile kanda ya Ziwa na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni shughuli yetu sisi sote. Basi naamini ni wakati wa kuja kujaza uwanja na kuweka historia katika tukio la kwanza kabisa kwenye soka letu la Mwanza.
Asante Matias Wandiba Master, nilikuwa naye bana hapa na Philbert Kabago. Wasikiliza hapa wamekuja na ujumbe wa kuelekea Pamba Day tarehe 10. Tiketi ya bei ndogo ni 3,000. Kesho pia utaratibu wa tiketi utaendelea hapa. Leo imetoka tiketi moja tu ambayo amepatia yes. Kesho asubuhi pia kwenye mchaka mchaka tiketi zitatolewa. Kwa hiyo tutakwenda hivyo mpaka kufikia siku ya tukio lenyewe pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Sisi ni namba moja.